Mwalimu wangu, daktari wangu, furaha yangu, nilipougua ulikesha na mie, wala kulala mama, nilipougua ulikesha na mie, wala kulala mama. Basi piga kofi moja kama unajikubali, makofi mawili kwa baba hodari, piga makofi mengi kama unampenda mama. Baita mnakuja, wanangu mnakuja, Baita mnakuja, Masela mnakuja, Baita mnakuja, wanangu mnakuja, Baita mnakuja, Masela mnakuja. Nauliza nani, nani, nani anayempenda mama? Nani, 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 nani anayempenda mama? Nani? Haya, twende mikono juu juu, wauni wangu juu, piga makofi, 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 makofi,
Makofi, wapenda mama, piga makofi, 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 makofi kama mnapenda mama. Ah, ah, I love you mama, mimi nakupenda sana. I love you mama, mimi nakupenda sana.
Haya.
Okay, unasikia eh? Hapa bwana tupo na msanii hapa sisi tuna kizazi chenyewe, kizazi kipya na ni zao kabisa la Dodoma. Anaitwa Dogo D. Haya bwana, tunaye hapa ndani ya Kapukubwa, atakuja kutueleza mambo mengi sana, kwa nini yeye anajiita Dogo D, kwa nini shule inasemaje, mziki unasemaje kwa sasa, kwa sababu tunaona kwamba kuna wimbi kubwa sana la hawa madogo madogo kuja kwenye game.
Wanakuja juu, madogo wanakuja juu.
Umeona? Mara dogo nani, mara mdogo, mara vitu kama hivyo, dogo pattern, dogo sergeant,
Alafu wanakuja wote ni wanakuja na singeli singeli.
dogo Elisha sijue, singeli singeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tunaye Dogo D kutokea pande za Dodoma hapa hapa, na ana mambo makubwa sana ambayo anatamani yatokee kwenye mziki wake. Haya bwana, mambo vipi Dogo D?
Poa kaka.
Kama kawa fresh. Sasa kwa majina yako kwanza unaitwa nani kamili kabisa ukitoa na Dogo D?
Fresh. Mimi jina langu naitwa Dogo D. Jina langu jingine Deliki.
Eli.
Deliki ndio maana akachukua D. D.
Deriki. Okay.
Ndio maana akachukua D.
Sawa sawa.
Akajiita Dogo D. Deliki umezaliwa mwaka gani?
Haya.
Ukumbuki? Lakini siko pale pembeni sasa atazungumza.
Tunaye hapa na mheshimiwa. Mheshimiwa unasimama kama meneja wake au vipi? Maana tuna maswali mengi sana tunataka tukuulize hapa.
Tupe majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Silvano Majani, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Mwatano.
Kwa matano.
Kwa Mwatano.
Mwatano.
Aha.
Okay. Na story ndefu sana na mkazi wa Mwatano hapo. Sasa Dogo D, yeye Derrick ni mwanao au yeye ni manager?
Dogo D kama Derrick ni mwanangu.
Mwanao mwenyewe.
Mwanangu wa kwanza.
Asante.
Kwa hiyo maana unaenda kama manager sasa, ndio una manage unampa maelekezo.
Nimesimama kama meneja, kama baba, kama meneja.
Okay.
Na maana tukiwa kwenye mziki, mimi sio baba, mimi ni meneja.
Manager.
Hata nyimbo zake zote ukisikiliza utasikia anataja wewe bosi Sili, anitambui kama baba, tuko kama mtu na bosi wake.
Wale.
Dogo D, kipaji hiki kilianzaje?
Kilianzia ya kabisa.
Huyu Dogo D kipaji alionekana na kipaji kuanzia akiwa na miaka 5. Yani ikiwa ikiwekwa singeli anapenda sana. Yani ukipiga ngoma ya singeli anapenda sana. Ukipiga nyimbo nyingine anasema, ila ukipiga singeli anapenda sana.
Hiyo
Okay.
Na katika familia labda kuna msanii?
Msanii yupo. Msanii ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Maji fuata mkondo. Na wewe ni msanii wa nyimbo gani? Hizi hizi.
Mimi ni msanii ila niliacha. Nishakuwa ni msanii wa Bongo Flava. Nilikuwa naimba sana Bongo Flava.
Okay.
Ukaacha.
Kuanzia shuleni mpaka uraiani nishaimba sana, nikaja nikaacha.
Kabla sijapata mtoto. Ile sasa ndo nimekuja kupata mtoto, nikaona kabisa mtoto kavaa viatu vyangu.
Yeah, okay. Na nyimbo zake huyu anaandikia, wewe unamwandikia sasa au yeye mwenyewe kuna kitu anakupa au yeye akiwa anataka kuandika kuna vitu gani anafanya unajua kwamba huyu sasa hivi anahitaji kalamu na karatasi?
Udogo kwanza anapiga ngoma, kuna vingoma anapiga kama misomisondo. Yaani akipiga vingoma hapa kama misomisondo.
Kupitia nini anapiga?
Anapiga, anakuwa na vikopo vyake, vichupa na madumu.
Okay.
Ila akipiga ngoma unaweza ukaimba singeli yoyote.
Inaeleweka kabisa.
Kama biti vile.
Unaweza ukaimba singeli yoyote kama biti. Kwa hiyo mimi wakati nikiwa nyumbani, yani akiwa na mzuka wa kupiga vingoma, ujue tayari ana nyimbo yake. Kwa hiyo nakuwa niko naye karibu. Kama wakati ameanza, alianza na mwanzo mwisho, ndio hiyo. Nilikuwa karibu naye. Anaimba vitu ambavyo huwezi kuvielewa, lakini idea yake kwamba unajua kabisa huyu anataka aandikiwe ngoma gani.
Aha.
Kama ya shule, baada ya ngoma mwanzo mwisho shule. Kwa hiyo alianza kuimba shule. Kwa hiyo mimi sasa ni mtaalamu wa muziki. Mimi naandika muziki, naandika gospel. Kwa hiyo kama kuna mtu ananisikiliza, anataka tufanye kazi, naandika. Kwa hiyo naandika gospel, naandika na muziki wa Bongo Flava.
Katika nyimbo zako ambazo ulishawahi kuziimba na umesema sasa hivi umeacha, hebu tuimbie ta kibeti kimoja cha nyimbo hizo kwanza.
Sema ukiacha sauti inapotea.
Hivyo hivyo.
Usijali, ushatuambia umeacha mziki kwa tunaelewa, okay?
Hivyo hivyo.
Silly boy. Kama unaenda dada nenda salama. Najua wenye pesa ndo amekudanganya. Mungu akipenda tutakuja onana, nenda, nenda. Kama unaenda dada nenda salama. Najua wenye pesa ndo amekudanganya. Mungu akipenda tutakuja onana, nenda, nenda. Kama una kumbukumbu wefu popote ulipo na kukumbusha, mimi nalia na hisia zangu, acha nilie na moyo wangu.
Okay. Bwana
Ngoja kwanza,
Kumbuka
inaonyesha kwamba
au ngoja kwanza.
vizuri.
Au ulitendwa nini? Maana mashairi hayo kama vile ulitendwa hivi.
Amna, mimi sijatendwa, sema naandika vitu ambavyo vipo, ambavyo naviona, kwa naandika vitu ambavyo vipo.
Vipo. Okay. Sawa, turudi kwa Dogo D sasa.
Aha. Dogo D.
Anasoma.
Anasoma, yuko darasa la pili shule ya msingi Mbwanga, anasoma.
Okay. Sasa Dogo D, unaonaje kwamba unasoma shule na wenzako wakuchukulia kama star hivi wa Dodoma? Upate changamoto kuona wenzako wanakutreat kama star ukiwa shuleni.
Niona Mr.
Wanakuona wewe star. Okay.
Kwanza unajigawaje Dogo D masomo na mziki wako?
Masomo na shule na muziki.
Unajigawaje hapo? Unazingatia masomo kweli au ukiwa darasani unawaza mziki tu?
Nakuwepo nawaza masomo.
Ukiingia darasani unafanya vizuri tu. Ongea, usitikise kichwa, unaongea.
Sema bwana.
Na unakuwa mtu wangapi?
Mtu wa kwanza.
Okay.
Unashika namba moja wewe. Kwa hiyo masomo yako unazingatia. Kuna msanii gani ambaye unatamani kila siku labda nataka mimi niwe kama yule?
Kama Diamond.
Asante.
Lakini sasa mbona umeamua ni singeli sasa Diamond aimbegi singeli? Au kwa sababu Diamond anapiga kote kote?
Diamond anapiga kote kote.
Anapiga kote kote. Kwa hiyo na wewe anaweza kuswitch, kwa hiyo Dogo D anaweza kumpa R&B akapiga, hip hop akaimba.
Amna, huyo anaimba singeli tu.
Ah, ni singeli.
Yaani yeye muziki wake ni singeli.
Kutokana na vigoma vyake anavyovipiga vile.
Yaani yeye ni singeli.
Okay.
Ukimpa Bongo Flava akwambia baba mimi wewe nipe singeli mimi nikomeshe.
Siwezi.
Kwa hiyo mtaalamu sana Dogo D kwenye singeli.
I see.
Taalamu sana.
Watamani uwe kama Diamond. Na upande wa masomo watamani usome mpaka wapi labda? Ha? Eti.
Unataka kuwa nani baadaye?
Ukishaenda kwa usome wewe, maana usisome tu kusema mimi nimeishia la saba basi. Na hivi msanii panatosha. Au unataka usome sana? Si ndio? Ongea, usitikise kichwa, unataka usome sana.
Dogo D.
Masomo ni msanii.
Ukisoma soma hasa kwa bidii, sababu ukisoma kwa bidii utakuwa msanii mkubwa zaidi. Sawa?
Kabisa. Bwana, tunazungumza na mzazi ambaye anatusikiza saizi, maybe anaficha ficha vipaji vya watoto wake. Umeona eh? Na ina madhara makubwa sana. Mtoto akishaanza kuonyesha dalili ana kitu, Basi anza kuwekeza nguvu kwenye kipaji chake, weka nguvu kwenye elimu yake. Hivi vitu viwili vitamsaidia mbeleni.
No.
Elimu ikigoma, kipaji kitaongea. Kipaji kikataa, elimu inaongea.
Na mpaka sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi ana nyimbo 7.
Album kabisa hiyo tayari.
Kabisa.
Ana nyimbo 7.
Nyimbo ya kwanza inaitwa nini?
Nyimbo ya kwanza kabisa inaitwa Mwanzo Mwisho. Nyimbo ya pili inaitwa Shule. Nyimbo ya
Mimi nataka hiyo shule kidogo. Tuimbie hapo shule kidogo.
Sa.
Mwanangu shule, naiwaza shule, wauni shule, naipenda shule, masela shule, naitaka shule, nikilala shule, nikiamka shule. Mwanangu shule, naitaka shule. Kama unapenda shule, piga kelele kidogo. Kama unapenda walimu, piga kelele kidogo.
Aba, kweli bwana.
Nitasoma mdogo mdogo, nitamaliza mdogo mdogo. Nitasoma mdogo mdogo, nitamaliza mdogo mdogo. Some sisome, some sisome wauni, some sisome, some sisome, some sisome masela, some sisome.
Wauni. Wauni.
Soma tu mzee.
Wanangu shule, naiwaza shule, wauni shule, naipenda shule, masela shule, naitaka shule, nikilala shule, nikiamka shule, wanangu shule, naitaka shule. We darasa 6, we darasa 7, nipo tatafuta samani ya duara hapa.
Asante. Pamoja kama nini ni msanii akaye anaipenda shule. Masela shule, wauni shule.
Shule kabisa kabisa. Kabisa kuna baadhi ya wasanii ambao pia tayari tunaona saizi wapo kwenye chat, walianza game wakaambiwa bwana, sasa kipaji kipo, tusome kwanza alafu mkija tutaweka mambo sawa. Lakini kama wao walikuwa wanaenda kwenye mziki sana afu hawataki shule kabisa, ndio mpaka nakumbuka kipindi kile serikali iliingilia kati kama someni kwanza kama mnawakumbuka.
Ndio.
Lakini kwa sasa tunaona kwamba Dogo D yeye shule anaikubali, mziki nao unaenda. Haya, hii ngoma ya mama, kwa nini kimekupelekea ukaandika nyimbo ya mama? Mama kwanza yupo? Yupo eh?
Ongea, ongea, ongea.
Yupo.
Okay. Kwa hiyo hivi upo hapa saizi 98.4 anatusikiliza?
Eti, kwa nini hii nyimbo baba ndo amekutungia nyimbo ya mama?
Au wewe umeandika eh?
Baba ndo kanitungia.
Nyimbo ya mama.
Lakini kuna maneno mengine mwenyewe unapachika pachika. Unampenda sana mama eh? Mbona hujatunga baba? Hujamuimba baba.
Director mama yuko wapi?
Mama unampenda sana mama. Eh? Eti D. Mama unampenda sana?
Nampenda.
Manager mama yuko wapi?
Kuliko baba?
mama yupo nyumbani.
Ah, yupo eh?
Eti unampenda mama kuliko baba?
Nyumbani hata hapa tunavyoongea na tusikiliza.
Napenda wote.
Aha.
Uzuri mimi na mama yake tuna support muziki. Wakati nikiwa naandika, maana nikiwa naandika naye yupo pembeni. Anasema hapo toa hilo neno, weka neno fulani.
Ah, naye anachangia kidogo.
Kwa hiyo ana support na yeye alishakuwa mwimbaji wa kwaya, anajua.
Okay.
Aha.
Sasa kwa nini okay, sawa.
Na kanisani pia anaimba Dodi. Maana vipaji vinavyo
Kanisani anaimba Sunday school, lakini kuna nyimbo yake iko njiani, singeli ya dini. Kwa hiyo wakae tayari kuipokea.
Asante.
YouTube, ukiingia YouTube na watazikuta kazi zake.
Yeye mzee wa singeli tu.